Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tunaendelea na mlango wetu babu bayani adillati allati yajuzu takhsisu biha wa ma la yajuz. Tulikuwa tumefika katika faslu inayosema fa amma sunna, amma hadithi fayajuzu takhsisu lkitabu biha, inajuzu kufanyia maalum kwayo. Fa amma sunna, ama sunna fayajuzu, inajuzu takhsisu lkitabu biha, kufanyia maalum kitabu yani Qur'ani kupitia sunna hiyo. Wadhalika ka kaulihi sallallahu alaihi wasallam, ni kama kauli yake Mtume aliposema la yarithu lqatilu, muuaji harithi. Khussa bihi qauluhu taala, imehusishwa hiyo hadithi kwa kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema yusikumullahu fi auladikum. Nadhani haya yote tumeshasoma kwenye Alwajizi ya Wahba na katika Alwajizi ya Dr. Abdul Karim Zaidani, lakini pia katika Qawaid ya Zaidani, Qawaidul Fiqhiyya yalielezwa pia kwa urefu, na hapa tunayagusia. Unapokataa kwamba mfano, kuna wale ndugu zetu ambao wanajiita watu wa Qur'aniyun, mapote yaliyopotea hayo, wanasema wenyewe hawataki hadithi. Kama ukikata hadithi kwanza tayari umeshatoka katika Uislamu, kwa sababu hizo hukumu za Uislamu utaziendeshaje ikiwa wewe hutaki hadithi? Kwa hizo ni firqa ambayo ni dhalla, katika makundi mapotefu za hizo fikra zipo na sasa zinatafuta nguvu ili wapate wafasi kwa gharama mbalimbali. Allah tuhifadhi na Waislamu wachukue tahadhari na mapote hayo mapotofu. Yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anasema nimekuhusieni kunako watoto wenu, auladikum fi auladikum. Sasa watoto wenu wote, hiyo ni jamu inakusanya watoto wote, lakini hadithi ikaja kufanya maalum, la yarithu alqatilu, mtoto akiua hawezi kurithi. Faqala baadhu almutakallimina, wamesema baadhi ya mutakallimin, la yajuzu takhsisu alkitabi bi khabari alwahid, haijuzu kufanya umaalum kwa hadithi. Ukisikia khabari wahid maana kwa hadithi. Waqala Isa ibn Aban in dakhalahu takhsisu bidalili, ikiwa itaingiliwa na uhusishaji kwa dalili, jaza takhsisuhu, itajuzu kufanyia uhusishaji wake bikhabari lwahid, kwa hadithi. Hizi ni mistalahati ya usu, nani mustalahu lhadith. Wa in lam yadkhulhu takhsisu, ikiwa haikuingiliwa na uhusishaji bidalili, kwa dalili, lam yujzi, ayetu kufaa. Kuwe kuna dalili, usilete dalili za kiakili kama tulivyoona hapa. Kuna maeneo hayaingii, mfano katika mlango kama huu. Wa dalilu ala jawazi dhalika, na dalili juu ya kujuzu hilo, annahuma, kwamba hizo Qurani na Sunna dalilani, ni dalili mbili. Ahaduhuma khasun, moja wapo ni khas, wa akhar wa amu, na nyingine ni am. Katika hizo hadithi na hiyo aya, la yarithu lqatilu yusikum llahu fi auladikum, faqudha bilkhas minha ala lam, kwa hiyo ikahukumiwa kwa umaalum katika hizo mbili juu ya am, maana ile imekuja tu yusikumullahu fi auladikum, kama vile la yarithu lqatil. Au ile hadithi ambayo mtoto akiritadi anakuwa hayumo tena, kafiri. Kama lau kana, kama lau ilivyokuwa min alkitabi, katika kitabu kule tumefanya takhsisi alkitab bilkitab, walmuhsanatu min alladhina utul kitab, alafu wala tankihu lmushrikat.
Wadalilu, na dalilu ala man farraqa baina an yakuna kad khussa bighairihi, na dalili ya kwamba ala man farraqa, juu yule ambaye aliyotofautisha baina an yakuna, kati ya kuwa kad khussa, imehusishwa bighairihi, kwa kinginecho, au lam yukhassu, ama haikuhusishwa, huwa annahu, ni kwamba jambo hilo innama khussa bihi, hilo linakuwa limehusishwa kwalo, idha dakhalahu takhsisu, litapokuwa limeingiliwa na takhsis, liannahu yatanawalu lhukmu bilafdhin, kwani jambo hilo linakuwa limekusanywa na hukum kwa tamko ghairu muhtamal, ambayo haidhani, yani haichukuliwi dhana mara hivi mara vile. Walumumu, na amu, yatanawalu bilafdhi muhtamal, hukusanywa kwa tamko lenye kuchukuliwa mara hivi na vile, yani kwa maana muhtamal inaweza kuwa hivi au ikawa vile, ambayo linachukulika katika maana mbalimbali. Wa hadha almaana mawjudu, na hii maana ipo. Wa in lam yadkhuluhu takhsis, ikiwa haikuingiliwa na umaalumu. Wa in lam yadkhuluhu takhsisu, ikiwa haikuingiliwa na uhusishwaji. Waqala Isa ibn Aban in dakhalahu takhsisu, ikiwa itaingiliwa na uhusishwaji, bidalili, kupitia dalili, jaza takhsisuhu, uhusishaji wake huo utajuzu, bikhabari lwahidi, kwa hadithi. Wa in lam yadkhuluhu takhsisu bidalili, ikiwa haikuingiliwa uhusishwaji huo kwa dalili, lam yujzi, haitofaa. Wadalilu ala jawazi dhalika, na dalili juu ya kujuzu hilo, annahuma, ni kwamba hizo mbili hizo, dalilani, ni dalili mbili, ahaduhuma khasun, nyingine ni khas, wal akharu amu, nyingine linakusanya. Faqudha bil khas, ikahukumiwa kwa khasu, kwa ile ambayo ni khasu, minhuma, katika hizo mbili, ala al-am, kupitia ile am, kwa maana kwamba ile amu inakuwa imefanyiwa umaalum na ile khas, kama hivyo tumevyosema, yusikumullahu fi auladikum, hiyo ni am imefanyiwa maalum na nini? La yarithu alqatilu, muuaji harithi. Mtoto akimuoa baba yake harithi. Kama lau kana min alkitab, kama vile lau tungekuwa katika Qur'an. Wadalilu ala man farraqa, na dalili juu ya wale waliotofautisha, baina an yakuna kad khussa bighairihi, baina ya kuwa an yakuna kuwa kad khussa, imehusishwa, bighairihi, kwa dalili nyingineyo, au lam yakhussa, am lam yakhassu, au lam yukhassu, au haikuhusishwa. Huwa annahu, jambo hilo ni kwamba innama khussa bihi idha dakhalahu takhsis, hakika si vinginevyo jambo hilo limehusishwa kwalo pale lilipoingiliwa na takhsis. Liannahu yatanawalu alhukm, kwani mambo yalivyo inaikusanya hukum bilafdhin, kwa tamko ghairi muhtamal, tamko ambalo lisiochukulika dhana huku na kule. Wal umumu, na waamu, yatanawaluhu bilafdhin muhtamal, huwa linakusanywa kwa tamko ambalo linakuchukuliwa dhana ya kwamba linaweza kuwa hivi na vile. Wa hadha almaana mawjud, na hii maana ipo. Wa in lam yadkhuluhu takhsis. Kumbe tumerudia hapo somo nilikuwa tumeshasoma. Aya, faslun wa yajuzu takhsisu sunna bi sunna, inajuzu kufanyia maalum sunna kwa sunna. Wadhalika mithlu qawlihi sallam, na hilo mfano kauli yake Mtume, halla akhadhtum ihabiha, kwa nini msichukue ngozi yake? Fadabaghtumuhu, mkaisafisha, fantanfa'tum bihi, mkanufaika nayo. Yukhassu bihi qawlihi sallam, yukhassu bihi qawluhu sallam, imehusishwa kwa kauli yake, la tantafiu min almaitati bishaiin. Kuna hadithi inasema kwamba imekuja kwa am, Hamnufaiki kwa maiti kutokana na chochote. Hiyo ni hadithi. Hadithi nyingine imekuja kufanya maalumu hiyo, imesema halla akhadhtum ihabiha, kwani msichukue ngozi yake, fadabaktumuhu, mkaisafisha, fantanfa'tum bihi, mkanufaika nayo. Hali ya kwamba kuna hadithi ilikuwa inasema la tantafiu min almaitati bishaiin, hamnufaiki kwa maiti kwa chochote, kwamba msijinufaishe kwa kitu kilichokufa kwa chochote. Yukhasu bihi qaulu sallam, imekuja kufanyia maalum kauli ya mtume hiyo. Kwa hiyo katika sura kama hiyo. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man qala, yupo aliosema la yajuzu min jihati anna sunna juilat bayanan, kwamba sunna kufanya kuwa ni bayani fala yajuzu an yuftakara albayanu ila bayani, haijuzu kuhitajia bayani juu ya bayani, kwa sababu sunna ndio imekuja kubainisha Qur'ani. Sasa tena sunna na yenyewe inabainisha sunna. Wamesema baadhi yao hamna. Waqala baadhi ahlu dhahir, wamesema baadhi ya ahlu dhahir, yataaradu alkhasu walam, zinagongana hapo khasu na am. Wa huwa qaulu alqadhi Abi Bakr al-Ash'ari. Wadalilu ala ma qulnahu, na dalili kwa yale juu tuliyasema, yajuzu insha Allahu taala, inajuzu. Faslun. Wa amma almafuhumu fadarban, ama mafuhumu ziko katika sura mbili. Fahwa alkhitab, kama tulivyosema mafuhumu muwafaka. Sema fahwa alkhitab, maana unakusudia mafuhumu muwafaka wa dalilu alkhitab. Fa amma fahwa alkhitab, ama tunapoelezea yale yanayofahamika katika aya au hadithi, fahuwa tanbihi, ni zinduo. Wayajuzu takhsisu bihi, yajuzu kufanyia maalum kwayo, kaulihi taala fala taqul lahuma uff, fa inna hadha fi qawli Shafi'i, hakika maelezo haya katika kauli ya Shafi, yadulu ala alhukm bimaanahu, inajulisha hukum juu ya maana yake, ila annahu maana aljaliyu, isipokuwa yenyewe ni maana ya wazi. Wala alqauli ghairihi, na juu ya kauli ya wengineo, yadulu ala alhukmi bilafdhihi, inajulisha hukum kwa tamko lake. Fahuwa kanas, yani kama nas, na tukisema nas inakuwa haibebi maana nyingine. Wa amma dalilu alkhitab, ama dalilu alkhitab alladhi huwa naqidhu nutqi, ambayo inakuwa ni kinyume na utamkaji, fayajuzu takhsisu alumum bihi, inajuzu kufanyia maalum ile amu yake, ambayo hii tumetoka kuitolea maelezo huko nyuma. Wa amma dalilu alkhitab alladhi huwa naqidhu an-nutqi fayajuzu takhsisu al-umum bihi. Wa qala Abu al-Abbas ibn Siraj la yajuzu takhsisu bihi, haijuzu kufanyia maalum kwayo. Wa huwa qawlu ahli al-Iraq lianna indahum, kwa kuwa kwa wao annahu laysa bidalili, wanasema sio dalili. Walkalam mahum yajiu, na maneno pamoja nao yanakuja insha Allah. Wa indana huwa dalil, na kwetu sisi hiyo ndo dalili. Kanutqi fi ahadi alwajhain, ni kama utamkaji katika moja ya njia mbili. Wa kalqiyasi, ni kama qiyasi fi alwajhi alakhar, katika sura nyingine. Fa ayyuhuma, ni ipi katika hiyo mbili, kana jaza takhsis, imekuwa inajuzu kufanyia umaalum, tutakuja kuona. Fa ayyuhuma, yote katika hizo mbili, kana jaza, imekuwa ni kujuzu takhsisu, kufanyia umaalum. Faslun. Wa amma almafhumu, ama mafhumu fadharbani, yapo aina mbili. Fahuwa alkhitab wa dalilu alkhitab, tulishasoma huko nyuma. Fa amma fahuwa alkhitab fahuwa tanbihi, ni uzinduzi. Wa yajuzu takhsisu bihi, na yajuzu kufanyia maalum, kaqaulihi taala fala taqul lahuma uff, Fa inna hadha fi lqauli, kwani hii katika kauli Shafii yadulu ala alhukm bimaanahu, inajulisha juu ya hukum kwa maana yake. Illa annahu maana jaliyun, isipokuwa hiyo inakuwa ni maana ya wazi. Wa ala qauli ghairihi yadulu ala alhukmi bilafdhihi, inajulisha juu ya hukum kwa tamko lake. Fahuwa kanas, hiyo inakuwa ni kama nas. Wa ama dalilu alkhitab, ama dalilu alkhitab alladhi huwa naqidhu nutqi, ambayo hiyo ufafanuzi wake tumesoma kule nyuma. Tusema dalilu alkhitab ni mafuhumu mukhalafa ambayo tumeeleza. Fayajuzu takhsisu lumumu bihi, yajuzu kufanyia maalum kwayo. Waqala Abu Abbas ibn Suraij la yajuzu takhsisu bihi, yajuzu kufanyia maalum. Wa huwa qawlu ahli al-Iraq lianna indahum annahu laysa bidalil walkalam maahum yajiu insha Allah. Maneno yanakuja haya yote tumeyasoma hapo, ufafanuzi wake unakuja. Faslun fi taarudhi lafdhaini, faslu katika kugongana tamko maneno mawili, tamko mbili. Wa idha taarada lafdhani, inapokungana maneno mawili, fala yakhlu, hayachwi tupu. Imma an yakuna khassaini, ima inaweza kuwa ni khasu mbili, au ammaini, au amu mbili, au ahaduhuma, au mojawapo khasun wal akhar amma, nyingine inakuwa ni am, au kullu wahid minhuma khasa, au kila moja miongoni mwa hizo ni khasu min wajhi, katika sura fulani, wa amman min wajhi, na ni amu katika sura nyingine. Fa in kana khassaini mithlu an yaqula, ikiwa ni khasu mbili, mfano wa kusema la taktulu murtada, usimuue aliyortadi. Alafu aya nyingine ya kusema waktulu murtada, mumuue aliyortadi. Au ikaja wasallu ma la sababa laha, na mswali swala zisizokuwa na sababu, inda tului shams, zama za kuchomoza jua. Na hadithi nyingine ije sema wala tusallu ma la sababa laha, msisali ambazo sala hazina sababu, inda tului shams. Fahadha la yajuzu an yarida, na hii haifai kuja dalili illa fi waqtain, ila katika wakati mbili. Wa yakunu ahaduhuma nasikhan lil akhar, na moja lazima itakuwa ni yenye kufuta nyingine. Kwa haiwezi kuja zote zimekuja kwa mara moja, lazima moja itakuwa katika wakati mbili tofauti, na zikija hivyo. Fa in urifa tarikhi, ikiwa itajulikana tarikhi ya hii na ile, nusikha al-awwal bithani, ya kwanza itafutwa kwa pili. Wa ilam yuraf wajaba tawaquf, ikiwa haijajulikana tutasimama. Wa in kana ammaini, ikiwa zote ni amu mbili, mithla an yaqula, mfano useme man badala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadilisha dini yake auliwe. Na hadithi inasema man badala dinahu fala taqtuluhu, anabadilisha dini yake msimue. Wasallu inda tului shams, swalini wakati za kuchomoza jua. Hadithi inasema wala tusallu inda tului shams. Fahadha in amkana istimaluhuma, ikiwa inawezekana kuzitumia zote, fi halaini, katika hali mbili, stomila zitatumiwa. Kama qala sallam, kama alivyosema Mtume, khairu shuhudi, mbora katika mashahidi, man shahida, ni yule anatoa ushahidi kabla an yustashhada, kabla hajatakwa kutoa ushahidi. Lakini hadithi nyingine ikaja kusema sharru man shahida, mtu mbaya ni yule ambaye anashahidia kabla an yustashhada, kabla hajatakwa kutoa ushahidi. Faqala ashabuna, wamesema jamaa zetu, alawwal mahmulu alayhi, ya kwanza huchukuliwa juu yake, idha shahida, atapotolea ushahidi, wa sahibu alhaq, na jamaa mwenye haki, la yalamu, hajui, anna lahu shahida, kwamba yule ana ushahidi, kwamba yeye ana ushahidi. Fa inna al-aula an yashhada lahu, iliyo bora amtolee ushahidi. Wa in lam yustashhad, hata kama hakutakwa kutoa ushahidi. Liyasila almashhudu lahu ila alhaqi, ili afikie yule mwenye kutolewa ushahidi katika ile haki. Wathani mahmulu alayhi, na ya pili Ni mahmulu alayhi idha alima man lahu alhaqu, pindi atapojua nani mwenye haki, anna lahu shahidan, atakapojua man yule ambaye lahu alhaqu, kwake ndio kuna haki, anna lahu shahida, kwamba yeye anaye shahidi. Fala yajuzu lishahid, sasa hapo haifai kwa shahidi an yabda bishahada, aanze ushahidi kabla an yustashhada, kabla hajatakwa kutoa ushahidi. Wa in lam yakun istimaluhuma wajaba tawaquf, wa in lam yumkin, kama haikiwezekana kuzitumia hizo hadithi mbili, ni wajibu kusimama. Kalqismi alladhi qablahu, kama kigawanyo ambacho kilichoko kabla yake. Insha Allah tutaendelea kipengele kingine.